Mtazamaji wa Sibuka TV, ndugu yangu, nakusalimu katika jina la Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo. Katika nafasi hii ambayo Mungu ametupa tena, tukutane, tushirikiane katika neno la Mungu katika kipindi hiki cha habari njema. Bwana amekuweka salama na mimi ameniweka salama mpaka kufikia wakati huu tena. Kipindi kilichopita nilipata neema ya kukutana na wengine, na leo si ajabu niko nao tena na wengine ambao wameongezeka leo. Lakini swala kubwa hapa, tunamshukuru Mungu sana kupewa neema ya kuweza kukua mtumishi wa Kristo, mnenaji wa neno la Yesu Kristo katika watu, mpelekaji wa habari njema katika mioyo ya watu, kuleta ujumbe tunaoita ujumbe unaoweza kumtendea mtu mema, unaoweza kumbadilishia mtu maisha, unaweza kumfanya mtu akakaribia ule ufalme wa Mungu na kushiriki na kuupokea. Ni kupitia neno la Mungu haya yote yanatokea. Kwa hiyo, kwa sababu nataka nishirikiane na wewe habari hizi, nataka nimshukuru Mungu tunapokwenda anza. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uliye wa kweli, Mungu uliye wa pekee, Mungu wa vizazi vyote, Mungu ambaye umeweka nyakati za kila jambo chini ya jua, Mungu ambaye unampa mwanadamu uhai, na ukimpa uhai pia ndani ya siku zake za uhai, Bwana unajishughulisha na mambo yake, unamwazia mema. Na kama leo hivi Bwana umetuwazia mema katika kipindi chetu hiki cha neno lako, Bwana tunaomba ukaseme nasi, fungua mioyo yetu tupate kuweka nafasi na iwepo nafasi ya neno hili katika mioyo ya kila anayesikia, kila moyo wa mtu ambaye anasikia, na upokee neema hii, habari hizi nzuri njema ambazo zinaweza kuleta uzima katika mtu. Bwana uwe katikati yetu, nitumie kama chombo chako, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Leo Mungu amenipa somo ambalo nimelipa kichwa hiki. Najua utakipenda, hata utatamani kujua kwa nini mnenaji wa leo mtumishi wa Mungu huyu amewaza hivi. Nimewaza tuwe na kichwa kinasema kutembea katika msafara wa Yesu kuelekea mbinguni kuna gharama. Kutembea katika msafara wa Yesu Kristo kuelekea mbinguni kuna gharama. Katika masomo mengine yaliyopita tulisema kuokoka ni kwa neema, mtu awaye yote asijisifu, maana si kwa matendo, bali ni kwa njia ya imani mtu anapokea neema ya wokovu. Lakini ukishapata wokovu, maana yake unaanza safari sasa kuelekea mbinguni. Katika hiyo safari mimi naita sasa kama unajiunga na wenzako wengi ambao nao wameamua kuokoka, ni wengi, mnashikamana, linakuwa likundi kubwa, limsafara likubwa la watu ambao wanaelekea mbinguni. Mawazo yangu hayo yanaanza kutazama kupitia baadhi andiko moja ambalo naita andiko kuu tutakalolisoma, kwamba kuna msafara ambao watu walimjiunga hapo zamani Yesu alipokuwa katika mwili, wakatembea naye. Na mimi nikautazama ule msafara kwamba idadi ya watu ambao tumeokoka sasa hivi ni kubwa, na kama tungelikuwa Yesu yuko katika mwili tungelitembea na limsafara hilo, na lingekuwa limsafara likubwa kweli kweli. Hebu tusome basi Luka 14 mstari wa 25 mpaka ule wa 27. Anasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hili ndilo neno ambalo tunalita neno kuu tutakalotumia. Na hili neno, ile neno makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, Ndilo nililoliita limsafara la watu waliokuwa wanatembea na Yesu wakati ule, kwamba tukijiunga katika njia ya imani na sisi tumeokoka, tunajiunga, ni jeshi kubwa la walioamini, tunaelekea mbinguni, tunatembea na Yesu. Wakati tunatembea, unakumbuka pale Paulo alisema siku moja, anaambia wanafunzi wake, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Yaani Paulo naye anazungumzia kwamba yuko kwenye msafara, amemuona Yesu yuko mbele, anamfuata nyuma, alafu na huku nyuma anakuta kuna wanafunzi wake walioamini nao. Akawaambia, jamani, kazi mlio nayo sasa katika maandamano haya ni kunifuata mimi, maana mimi na mimi hapa nimekaza. Anasema nakaza mwendo, nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwalo Kristo amenishika. Yesu amenishikilia akisema analo jambo ambalo anataka kunipa, nalo ni uzima wa milele. Na amesema atakayeshinda, atakayevumilia mpaka mwisho katika wokovu huu, basi nitampa kuketi pamoja nami mahali pale nilipo, naye apate kuwepo. Haya ni maneno makubwa sana ambayo anayanena huyu mtumishi wa Mungu Paulo, akielezea wanafunzi, kamateni huko nyuma, shikeni, kazeni na nyinyi kunitazama naelekea wapi. Lakini ili asiwapoteze alifanya jambo moja. Alisema, mimi mwenyewe huku mnapo niko mbele yenu, mjue sipepesi macho ovyo, na kaza mwendo, nimemtizama Kristo anavyoenda, na mimi naelekea huko huko, na ili nisiwapoteze wale walio nyuma yangu. Alafu katika somo letu lile la mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na watu wengi katika unajisi, ni kwamba huyu wa mbele akiharibu akapunguka katika neema, basi hatari yake ni kwamba huko nyuma watu wengi watakuwa wamepoteza safari, watakuwa wamepoteza hata ile wito walioitiwa hataupata tena. Kwa hiyo katika somo langu hili naangalia maneno yaliyosemwa katika msafara wa kwanza huu, kwamba makutano mengi walipokuwa wakimfuatana naye aliyageukia na akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maneno hayo ndugu zangu si madogo. Haya ndiyo maneno ninayosema neema ilikuwa pale nyuma ya kuokoka kwa njia ya imani isiyohitaji matendo. Lakini ukishampata Kristo, safari ya msafara huu kuelekea mpaka ufike mbinguni kutakuwa sasa matendo. Watu wengi wanapenda kufurahia ya kwamba kuokoka ni kwa neema, basi wanaimba wimbo huo wa kwa neema. Hawajui huku mbele sasa ni msafara wenye masharti, ni msafara wenye mambo ya kufanya ili kuendelea kutunza hii neema ibaki na mtu. Mtu yote ambaye ameingia kwenye ule msafara anapewa majukumu. Majukumu ambayo kila mtu anasema, haya majukumu yako vipi haya? Haya majukumu yako vipi haya? Nilihudhuria harusi nyingi, kwenye sherehe za harusi. Baada pale tumeshamaliza kufunga ndoa, wale wanenaji, yule mnenaji ambaye kabla hajafungisha wale watu ndoa, ana maneno anawaongoza, anafundisha umati wa watu waliokuja kwenye sherehe ya kuhudhuria na kushuhudia ndoa inayofungwa. Anawaambia imeandikwa kwamba mtu ataachana na atamwacha baba yake na mama yake na kufuatana na mkewe. Alafu katika maelezo ya mhubiri mmoja nikasikia akisema, sasa hivi tunaenda kuwaunganisha mume huyu na mwanamke huyu kuwa mwili mmoja. Wataunda serikali yao, watajua namna watakavyoishi na bwana wao, watakuwa wanajua namna ya kuenenda, watakuwa wanahitaji kidogo sana kuongozwa na watu kutoka nje. Muda wa malezi wa wazazi ulishapita. Sasa wamefikia wakati ambapo malezi ya wazazi yamesababisha binti akakubalika.
mpaka mtu akasema huyu namuoa atakuwa mke wangu wa maisha. Malezi ya kijana yamekubalika, mpaka binti akasema huyu namkubali awe mume wangu mpaka maisha yangu yote. Na sasa nafasi nyingine iliyo kubwa ni hii ya malezi ya mtu katika Kristo Yesu, ambayo yenyewe inasema tangu pale mtoto anapokuwa anaanza kumtamani Yesu, Yesu anasema waacheni waje kwangu. Tangu amesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Basi aliweka nafasi ya mtoto kuanza kumkaribia Mungu na kutembea katika Kristo na kuwa na ujana wake katika Yesu Kristo. Na wanapokuwa vijana anaendelea kuwapa maneno ya kuwatia moyo katika safari, akisema mtumikie wakati wa ujana kabla hazijaja nyakati zilizo mbaya. Akasema ndani ya vijana nimewekeza neno langu na nguvu yangu ambayo vinamhakikishia kwamba hawa vijana watamshinda shetani. Kwa hiyo anatembea nao, alafu anawageukia akina baba waliotembea katika imani kwa muda mrefu. Anawaambia akina baba, nimewaandikia kwa sababu ninyi mmemjua Mungu tangu mwanzo. Alafu anaandikia watumishi wa Mungu, anawaambia ninyi watumishi wa Mungu mnataka kuanza utumishi na kufanya kazi ya Mungu, najua sasa mnatamani kunitumikia, lakini wakumbukeni kwanza wale waliowaambia maneno ya Mungu, mkaangalie walivyoenenda na mimi, jinsi walivyotembea katika msafara. Angalia jinsi mtumishi alivyotembea katika msafara, alitembeaje na Mungu. Paulo anasema mnifuate kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo anathibitisha kwamba macho yake hayataondoka katika mpango wa Mungu. Pale Kristo alipoelekea ndipo anapoelekea. Mambo Yesu aliyoyafanya ndiyo yaliyokuwa ushuhuda wa mambo yaliyoshuhudiwa kwake, yaliyofunuliwa kwake kwamba ndiyo mambo mema ya kufanya. Yule Roho Mtakatifu aliye ndani ya huyo mtumishi ndiye ambaye amekuwa kiongozi wa yule aliyetangulia. Lakini anasema na ninyi wa nyuma mnaokuja, wakumbukeni wale walioambia habari njema hizi. Lakini anasema huku mkiangalia sana mwisho wao, sasa igeni imani yao. Kwa hiyo watumishi nao mnaotuona tumekuwa watumishi, wakati mwingine vizuri sana, ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji wa TV na unayekubali habari hizi njema, ngoja nikwambie neno hili. Unajua hata wakati ule ambapo Ibrahim amemtuma Eliazari akapate kumchumbia, kutafuta mke kwa ajili ya Isaka, aliapishwa sana. Akaambiwa uhakikishe na kuapisha we mzee Eliazari kwamba hutapatia kijana wangu mke katika watu wa mataifa. Alikuwa akiangalia watu ambao hawana Mungu, alichunga sana. Anamwambia mimi nimezeeka na kutuma wewe, lakini jambo ulifanye kwa uangalifu mkubwa. Na alipokwenda kule akawaona mabinti, lilimpa shida pia. Mabinti wapo, walikuwa wengi pale, ni kisimani wanachota maji. Sasa mabinti wale, katika wale anayefaa kuwa mke wa bwana wangu ni mtoto wa bwana wangu ni nani? Kulikuwa ni shida ndugu zangu kumpata mtu ambaye ana viwango, ana viwango vile ulivyopewa, na sisi tuna viwango vya mtu anayeenda mbinguni. Kama mtu amemtumikia Mungu kweli, ametangulia kutuambia neno la Mungu. Mungu alisema tumwangalie sana anavyoenenda na hiyo injili yake hiyo aliyopewa na hiyo huduma aliyopewa, tuiangalie, tusijipepese macho, tusilete huruma zaidi ya alivyo Mungu anavyomweka peupe kwetu. Tusipuuzie jambo lolote kuhusu yule mtumishi aliyoko mbele yetu, maana Mungu anamfunua kwetu kama tumwangalie, tuone anavyoenenda na safari na anavyoenda kumaliza. Akimaliza vyema anasema sasa igeni imani yake. Yule mzee Eliazari alipopata yule mke ambaye anayemtaka sasa awe mke wa Isaka, alimuuliza, wewe u mwana wa nani? Kwa nini wewe u mwana wa nani? Yaani haikuwa kupata mwanamke ili akaolewe na Na Isaka. Kulikuwa na swali, huyu mwanamke ambaye ataolewa na mtoto wa bwana wake Eliazari ni mtoto wa nani? Neno nalokuambia leo ni neno kubwa kidogo, lakini ndio msaada wa safari hii katika msafara. Ndio tumekuwepo watumishi, tuko wengi. Sasa mtu anasema tutajuaje na siku hizi za mwisho mambo yamekuwa hivi? Siku za mwisho zimeandikiwa hivyo mwanangu, zimeandikwa hivyo. Biblia haitabadilika, imesema nyakati za mwisho kutakuwepo siku za mwisho kutakuwepo na mambo ya nini? Nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Anasema kutakuwa na watu wasiowatii baba wazazi wao, sio wa kimwili tu, hata wazazi wa kiroho. Kutakuwa na watu ambao hawajui, hakuna cha baba, hakuna cha nani, hakuna cha askofu wangu, hakuna cha mchungaji wangu aliyenilea, haipo. Ni nyakati mbaya sana sana ambazo tunaishi hata sasa, ni nyakati mbaya. Lakini huyu mtumishi ambaye anataka kuanza au ameanza, tunayetembea naye na wengine wanataka kujiunga na imani hii na kutumika kama yeye, kabla hatujatumika kama yeye, maandiko anasema hivi, mkiangalia sana anavyoenenda. Mungu asemi tuzubae macho hapo, macho tuwe macho. Tunajiunga na nani katika msafara wa kwenda mbinguni? Kweli tumeamua kuacha dhambi, kweli tumeamua kuacha aina yote ya tamaa za dunia hizi ambazo watu tumeishi. Kweli ni jambo kubwa. Umekubali injili hiyo, ndio imenenwa na nani? Imenenwa na nani? Kwa sababu katika Biblia hii Paulo anasema amechoka kuonya watu kwamba msiende kwa yule, msiende kwa yule. Akachoka, alichoka kabisa, akasema haizuru, mradi tu injili ihubiriwe, iwe kwa hila ama kwa uongo, basi habari za Yesu mradi ziseme. Sasa sio kwamba maneno haya aliyasema Paulo kwa furaha, aliyasema kwa sababu wahila wameonekana nao wapo, wa uongo nao wakaonekana wapo, lakini wote ni Bwana asifiwe, haleluya. Sasa akajiuliza, huyu namfahamu na ushuhuda wa maisha yake ninao, mbona anaonekana kunena habari hizi kama mtu salama? Akachoka kwamba mimi mambo ya kubagua bagua watu na kusema huyu yatanishinda. Hayo anayaweza Mungu, anayaweza Mungu. Unajua kuna maneno ya Mungu yanakushangaza kidogo. Anasema hivi, magugu msiyatenganishe na ngano, muyaache. Magugu msiyatenganishe na ngano, muyaache mpaka Yesu mwenyewe atakapokuja ndiye atatenganisha hayo magugu na ngano. Maana haya magugu yatakuwa na tabia moja, yatafanana sana na ngano kwa mwenendo, yatafanya kama ngano inavyofanya. Una wewe utakujaje kuyabagua sasa? Maana wanafanya kama wewe, wanahubiri kama wewe, wana mikutano ya injili kama wewe, wana Biblia hii kama wewe, wanamzungumza Roho Mtakatifu amewasaidia kama wewe. Kwa hiyo itafika wakati kusondana vidole hakutakuwa jibu, lakini ufahamu wa mtu binafsi mmoja mmoja alipokwenda na maandiko na maagizo ya maandiko kwa uangalifu, atakuwa salama. Maana atakuwa huyu anayekuja kuanza huduma atamwangalia yule baba yake alivyo. Kama umepatia ukampata baba ambaye anatembea kama Paulo, anasema nifuate mimi kama ninavyomfuata Yesu, na wewe ukajiunga hapa nyuma, kuna uwezekano wa kuwa salama. Lakini swala la kwamba huyu aliye mbele yako ni mtoto wa nani ni muhimu. Yule binti pale kisimani haolewi tu, ni mtoto wa nani? Tuna imani kubwa kwamba malezi ya mtu yana nguvu katika mtu. Mahali fulani nilisema hivi, Watu tunaoishi mjini, watu ambao tumeajiriwa, mama ni ameajiriwa, baba ameajiriwa. Mama akijifungua anapewa likizo ya miezi kadhaa, sijui ni mitatu, sijui mingapi, za mapumziko. Baada hapo atakuwa kurudi kazini, anabidi apate katenda kazi kadada kanaitwa kadada dada wa nyumbani au ka house girl, kama nakatafutwa, wanatafuta huko mikoani huko wapi, mara kwa mara wanakapata, kamemaliza darasa la 7, jamani, katoto ka watu bado ni kadogo na kueleza mimi, akajawahi hata kuzaa, akajawahi. Lakini mama mwenye mtoto atakabidhi katoto kake aka katoto kalikozaliwa, atampa huyu mtoto ambaye amemaliza darasa la 7 juzi, hakufaulu au wazazi wake hawana uwezo wa kumsomesha, wanakachukua wanakambia, basi wewe utakuwa ndiye mlezi wa haka katoto kangu. Lakini alipokuja pale mwambia chumba chako kitakuwa hiki cha kulala, hiki hapa. Mtoto watu ametoka kijijini mahali pana banana kwa sababu ya ziki ya ile nyumba yao, anakuta na chumba kizuri kimepigwa rangi, kina kabati la kuweka nguo, kina taa za umeme, alafu kina feni na vingine vina mpaka bafu umo ndani. Kale katoto kakikaa kule mlangoni kameshaoga kameshapendeza, wanakauliza, sisi tunampenda Yesu, tumeokoka, na wewe uko tayari kumwamini Yesu? Wala akajaelezwa Yesu ana uzuri gani, kanasema ndio. Kwani kenyewe kajinga. Kanakuta mezani pale kuna mahotpot makubwa. Akifungua hotpot moja lina wali, lingine lina pilau, lingine lina ndizi za kukaanga. Alafu anakuta nyama iko kwenye hotpot yake, anakuta kuna mchicha kwenye nani, mboga za majani zimewekwa kwenye hotpot nyingine. Alafu kuna lisinia, sijui lisinia kubwa limefunikwa lina matunda. Kakishiba wanaambia tunataka kufanya ibada ya usiku, ndio kanaulizwa, je, uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Kanasema niko tayari. Hiyo ni Jumamosi hiyo jioni. Jumapili kanatangazwa kanisani kwamba kameokoka, tunashangilia pale, kameshajiunga. Hakawezi kukataa na kuambia, usidhani ni kajinga. Kanaweza kakakubali kwa sababu zingine, sio kwamba kalimtenda Bwana dhambi. Wokovu unatokana na mtu anayejua ya kwamba dhambi imenishinda kuiacha, na kwa hiyo hatari ya dhambi nitaenda motoni, na ili nisiende motoni heri kumwamini aliyeshinda ambaye ni Yesu anisaidie. Lakini mazingira yaliyotokea kakatoto ka watu haka ni kuangalia mazingira ya maisha, kanaitika Yesu, akawezi kukataa, kanasema na mimi niko tayari kuokoka. Sasa unaweza tukakuta ndani ya nyumba ya Mungu waliotangulia mbele kwa haka katoto, waliokatangulia kukaleta kwa Yesu, hata wenyewe hawakuwa waangalifu. Sasa watatujazia watu walioandamana kujaa kwenye kanisa ambao hatujui huko tuendako. Lakini kuhusu utumishi, kama ningekuwa mimi mshirika ndio nimeokoka, kama ningefanikiwa kabisa kwa mafundisho yale ambayo nafundishwa na haya ambayo tunafundisha sasa, jambo hili lililoandikwa kwamba huku mkiangalia sana mwisho wao igeni imani yao. Ningetamani baba ambaye naweza kumwangalia sana. Singetaka baba ambaye nitatamani kujua baba yangu huyu naye ni mtoto wa nani. Nakwambia idadi ya wanaopotea ingepungua, idadi ya wanaodanganywa nayo ingepungua, kama kila mmoja angemuuliza huyu, anamwambia njoo, njoo, njoo kwa Yesu, njoo. Huyu anayesema njoo ana sura ya Paulo ya kusema nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sasa kila mmoja ajiulize kabla hajawa mtoto wa kiroho wa huyu, afahamu kwanza ni baba yake nani, ikiwezekana. Lakini ikiwezekana ukapata neema ya Mungu ya kufahamu huyu ananiambia njoo, yeye kule mbele yake ni baba yake aliyemzaa kiroho ni nani? Maana kawaida kama si kwa bahati mbaya, inatakiwa mzazi aliye mtu mzuri, mtu mwema, mtu wa Mungu, anatakiwa azae watoto wa kufanana naye.
Unajua ni kweli tumeruhusu sasa hivi nchi yetu ina miradi mingi, wana wataalamu wengi kutoka mbali, hata wa nchi za nje wamekuja. Wanakaa na sisi, wanafanya miradi mirefu, wakati mwingine miaka miwili mitatu katika eneo moja. Unajua wale watu wanaweza wakazaa na Watanzania. Usishangae sasa hivi Mtanzania akawa na mtoto wa Kichina, sio jambo la ajabu tena. Kwa hiyo sasa hivi kumpata Mtanzania mtoto amezaliwa ambaye sio Mtanzania, yani ukimwangalia ni Mchina kabisa, lakini yuko Tanzania tena kwenye vijiji vile ambapo reli ya kati inapita. Usishangae. Sasa utafanyaje? Ameshazaliwa sasa. Ni kukubali tu kwamba huyu baba yake ni nani. Kwa hiyo tunawezekana katika safari ya mbinguni watu waliotangulia mbele wengine wameshazaliwa, wengine ambao sio wa asili ya maandiko haya. Wakipimwa kwenye maandiko hawawezi kutumia andiko la Paulo. Hawawezi kuambia watu wote tulio huku nyuma mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, kwa sababu wana dalili ya kwamba uraia wao wa kiroho haukuungamanishwa na Yesu mbele kule. Maisha ya mwenendo wanaoishi hayavuti, hayatufanyi kuamini kule mbele nani aliyeko. Maisha ya mwenendo, ule msafara unatuambia kule mbele yuko nani? Nani baba yake na huyu aliyenihubiri mimi? Hawezi huyu mtoto akawa hana madhara ya tabia yatokana nayo na baba yake. Unajua wakati mwingine mimi hata nikicheka hivi wanasema anafanana kama mzee na mzee Saidi. Wanasema kabisa. Nimeenda hata juzi huko kwenye msiba huko kijijini kwetu. Nimefika pale wakaniangalia wakasema, I say, mzee Saidi alifanana sana, alifanana na mtoto. Mtoto wake mnamuona bwana. Unajua unapoanza kuzeeka unakuta unafanana na babako kabisa. Yaani kule mbele anasema hata hasa muangalie mwisho. Kule mwisho ndio mtu unaanza kufahamu amefanana fanana zaidi na nani. Tabia na mwenendo. Ukihubiri wanasema huyu anahubiri ni mtoto wa nani? Kiroho huyu ni mtoto wa nani? Ukasema huyu ni mtoto wa mtu ambaye watu wanajua ushuhuda wake uliharibika. Watu wanaogopa kujiunga katika kwa Yesu kwa kupitia huyu. Maana huyu akasema nifuateni. Mimi navyo kama mimi tunasoma kwenye maandiko kuna watu ambao Yesu atasema sikujui. Maandiko yapo ambayo anasema Yesu atasema mimi sikujui. Watatumika kwetu, watatoa pepo mpaka mwisho na Yesu atasema sikujui. Watakuwa manabii mpaka mwisho. Biblia inasema manabii hawa sikuwatuma mimi. Sasa haya maneno yatuweke sawa. Kwa hiyo Yesu alipoanza msafara akagundua msafara wake una watu wengi wengi. Aliangalia msafara ni mkubwa, makutano ni makubwa. Unajua alisimama, akageuka, akatoa tangazo la ajabu sana. Akasema kama mtu yuko hapa, munisikilize. Watu wakatulia kule nyuma, watu walikuwa wanaongea. Waliotoka kule Bajita walikuwa wanaongea yego kutiki mkaruka wakakigo wana msanii wane wanaongea. Ndugu zangu toka mwanzo ulivyo laini wanaongea huku safari inaendelea, sema kujiwe. Wachaga ndio sisemi. Wapare ndugu zangu, kama wangekuwa kwenye msafara utakuta ikio ane kutio ema mwati nani amuhani. Watu wanaongea mengine. Yesu anawapeleka mbinguni. Anaangalia watu hawaniangalii, watu wana mambo yao. Akageuka akasema, sikiliza. Sikilizeni. Kama mtu yuko hapa kwenye msafara wangu ambaye niliwaambia mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu amejiunga na msafara huu anisikilize. Kama mtu yuko hapa na wala hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wa kike na wa kiume na nafsi yake, huyo mtu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Asijilazimishe kukaa kwenye msafara. Asijilazimishe kukaa kwenye msafara, utapoteza muda. Maneno haya ndiyo maneno ya uzima ninayotamani leo ya Roho Mtakatifu atupembulie, atupembulie, atupembulie. Mimi kuna kitu hicho nimekuambia nimejifunza sana kwenye haya, kuandamana tu kienyeji bila kuhoji hoji, bila kuangalia Ninamfuata mtumishi ndio, aliyenitangulia ndio, aliyeniambia maneno ya Mungu ndio, nimwangalie sana. Kama Mungu mwenyewe anasema angalia sana, basi na mimi naangalia sana. Moja ya kitu nitachoangalia, baba yake wa kiroho ni nani? Kwa na bado wako naye na baba yake wa kiroho. Wengine nasema yule aliachana na baba yake. Kwani alienda wapi? Anasema ameanzisha mwenyewe. Ameanzisha. Kwa hiyo mbele yake hana baba sasa. Anasema hana. Baba wa kumuongoza wa kiroho sasa hivi hana. Anasema hamna. Ana nani sasa hivi? Anasema yeye ndiye baba wa wengine. Nilitegemea nikute baba ambaye mbele yake yuko Yesu. Hili lile neno la Paulo linasema nifuateni kama mimi ninavyomfuata Kristo, liwe na nguvu. Lakini nikiona amejikata kule, naanza kuogopa. Naanza kuogopa. Nilitegemea hii imani ni msururu. Ni msururu. Yaani kuanzia pale kwa Yesu mwenyewe, wakaja akina Petro, Yohana na Yakobo, wakina nani hapo, nakwenda inakwenda. Nilitegemea mstari ni mrefu na mpaka naokoka mimi ni watu wanaofuata mstari ambao umenyooka mpaka Yesu aliko. Lakini ukikatika hapo njiani kuna jambo la kujiuliza. Kwa hiyo kila aina ya maisha yana gharama kwa kawaida. Ukiyatazama toka mbali, kila aina ya maisha mtu anayoishi. Msione mtu anaishi maisha fulani mkadhani hana gharama nayo. Kuna gharama fulani anaipata ili afikie hali ya maisha aliyonayo. Hata kama mtu amefanikiwa ni mfanyabiashara mkubwa, msidhani ule mfanyabiashara mkubwa ni kitu rahisi amepata. Ndugu zangu, mimi nawafahamu watumishi wa Mungu wengi ambao leo wakisimama wanahubiri injili kamili tamu na wameweka masuti, lakini nikisikiliza ushuhuda wa mapito ya wito wao, naona kama walipita kwenye gharama kadha wa kadha. Kwa hiyo nikasema hivi na naendelea kusema kwamba ukiwa kwa mbali unaweza kutazama maisha yao, lakini kwake aliyechagua aina ya maisha anajua gharama yake. Kila mtu akichagua maisha aanze kuhesabu gharama. Anasema ni mfalme gani ambaye kabla hajaingia vitani haanzi kuangalia ufalme unaompinga unaokuja, akajipima kama anaweza kuwa apigane au anyooshe mikono. Maamuzi ya kumfuata Yesu ni maamuzi yanayohitaji uthabiti wa imani, kwa kuwa itabidi kukutana na adha zote. Zingine ni zile ambazo yeye mwenyewe amepitia, ambazo na wewe si ajabu zikakukuta, ambazo kila aliyeamua kufuata njia hiyo anajiandaa kupitia. Na ndiyo maana yeye akasimama akawaambia, ndugu zangu, kama mtu yuko hapa hajajiwazisha aina ya gharama ya maisha ya wokovu, anaweza akajikwaa. Kwa nini Yesu anasema maneno haya? Ziko sababu kubwa mbili. Ya kwanza, yeye mwenyewe amekuja kuyatenda mapenzi ya Baba yake, kuuokoa ulimwengu. Asingependa kutembea na mtu awaye yote ambaye hashikamani na kusudi lake hilo, kwa sababu hawa hao ambao wanamfuata ndio hao hao atakawatuma waende wakawe mashahidi wake. Kwa hiyo asingelitamani atembee na watu kiholela wanaomfuata ambao hawawezi baadaye kuwatuma yeye wakawe. Ameamua awe kielelezo kwao, akasema njoni kwangu mjifunze, akimaanisha kwamba hawa wanaojifunza kwangu huko mbele tunakokwenda nitawatuma hawa wakawe mashahidi wangu kuanzia pale walipo mpaka miisho ya nchi. Kwa hiyo anakagua huko anakwenda, anajiuliza, msafara bado huko na watu wanaoelewa lengo na kusudi langu? Sasa alijua kwamba kutembea huku kusipopimwa hiyo gharama, ninalo jambo nililotumwa mimi, ni mjumbe wa Baba mbinguni, nina ujumbe wa aina ya watu wanaotakiwa wajiunge nami.
Mungu amenituma kwa gharama kubwa, na mimi nimejitoa kwa gharama kubwa. Sababu ya pili, amekuja kumdhamini mwanadamu ambaye amemtenda Mungu dhambi kwa maisha yake kinyume na maagizo ya Mungu, ambaye huyo mtu Mungu ashahukumu. Kama mtu akaishi vibaya katika mwili huu apigwe na magonjwa. Mtu akaishi vibaya akatenda dhambi katika maisha haya apatwe na mshahara wa dhambi ambayo ni mauti. Kwa hiyo Yesu yuko macho asitembee na watu ambao gharama hizi anazoingia hawazijui. Maana msimamo wake wa safari yake ni kuyatenda mapenzi ya baba yake. Unajua wakati wale wanafunzi wake wamekaa naye pale kisimani, mtakumbuka wakati wanasema wanaenda mjini kutafuta chakula, alafu Yesu anakaa pale kisimani mpaka anakuja yule mwanamke. Yesu aliendelea kukazana kushuhudia yule mwanamke ambaye anasema wanasali mlima wa Yakobo. Hii habari ya kwamba wanasali, sisi kwetu tunasali wapi, siku hizi sisi tuko wapi, haikuanza na sisi. Ilianza na mwanamke yule alisema sisi baba zetu walituambia tunasali mlima wa Yakobo. Kwa hiyo watu mpaka leo wanamkataa Yesu kwa sababu wanasali. Kuna dini ambazo zimewakamata watu na kuambia kwamba habari za Yesu hapana. Sisi tangu asili sisi tuna dini yetu. Kuanzia babu yako na bibi na mimi na baba yako na nani, sisi tuna dini yetu. Na yule binti alisema sisi kwetu tumeambiwa tunasali mlima wa Yakobo. Mambo ya kusali sijui na walokole, mambo ya kufanya wapi. Watu wamesimama, kuna mambo magumu. Ukimwona mtu ameamua kuokoka ujue amekubali aina ya gharama. Na ndio maana ninaposikia, ninapoona kwa macho akisema nani yuko tayari hapa kumpa Yesu maisha, huwa anakaa unageuka naangalia, na wakati mwingine nashika mikono yangu namna hii kwa kuangalia na kusema huyu amefanya maamuzi. Mwingine huku anafanya maamuzi, huku analia. Unajiuliza huyu kule kusema tu mimi niko tayari kuokoka unalia nini? Kusema niko tayari kwa kunyosha mkono kunaleta machozi gani? Kunaleta machozi kwa ile gharama ambayo anaikubali wakati anaamua kuokoka. Kwa hiyo nikasema kuna gharama za kutarajia katika msafara wa Yesu Kristo. Kuna gharama za kutarajia. Wale watu nao waona mpaka wanalia, wana matarajio, wengine wameshazikubali hizi gharama na hata hawajaanza kuzitumikia, wameshaanza kulia machozi. Ya kwanza ambazo amezitaja Yesu, itabidi uonekane kama umewachukia baba yako na mama yako. Hii imani hii, ukimfuata Yesu inaweza ukabidi uonekane kama unawachukia baba na mama yako. Maisha hayo alipitia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mnakumbuka siku ile wazazi wake wanamuita baba mlezi Yusufu na Mariamu, wanamtafuta mtoto wao Yesu haonekani. Baadaye wakaambiwa yuko kwenye sinagogi moja. Unajua walipofika pale hawakuingia. Mna habari na nyinyi ndugu zangu? Yesu alikuwa kwenye ibada. Kumbuka kule ndani ndiye alikuwa anatoa yale maandiko aliposema maneno haya yametimia leo juu yenu. Yale yaliandikwa Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Anayasoma kule ndani na watu wanakuja anamwambia unaitwa. Anasema ninaitwa na nani? Anasema unaitwa na baba yako na mama yako, wako wapi? Wakamwambia baba yako na mama yako wako kule nje. Unaitwa. Maana yake wanamwambia achana na mambo hayo ya neno la Mungu huko kuhubiri na nini, njoo huku. Sisi ndio tuliokuzaa. Na yeye akasema ndugu zangu naomba mnisikilize. Baba zangu na mama zangu ni nani? Sio hawa ambao wako humu ndani, na maumbu zangu si wengi, ni hawa wako humu ndani. Hebu sikiliza maneno haya. Yesu anaposema baba zangu na mama zangu ni hawa walioko humu ndani wanaosikiliza maneno haya. Maneno haya aliyoyajibu Yesu kwa mtu anayesikiliza, anaambiwa unaitwa na baba yako na mama yako. Alafu akasema baba zangu na mama zangu ni hawa walioko huku ndani. Yale maneno yananoga kwenye masikio. Ni maneno yanayosema ni kama mtoto asiye na adabu, mtoto ambaye anachukia wazazi wake. Watu wangapi leo wanaokoka na wazazi wao hawataki? Wako wangapi? Tunapokea watu wengi wanalia.
Wamefukuzwa, nisikuone hapa nyumbani. Nisikuone nasema. Ukiendelea na dini hiyo na ulokole wako, labda sikukuzaa. Tumeona mambo mengi. Baba amekuwa na mama wamekuwa mkali. Toto amemkubali Yesu, imekuwa kero, nyumba haina amani jamani. Oh, kama wangejua kwa nini mtoto anaamua kuokoka. Sikiliza. Sisi, mimi na mimi mtoto nilikuwa kijana, mimi ngoja niwaambie, nisichukue mifano ya wengine bwana. Mimi pia wakati ule sijaokoka, baadhi ya dhambi nilizofanya baba yangu na mama yangu wasingeamini. Walidhani wamenikataza sana dhambi, alafu nimefanikiwa. Mimi nilikuwa nasoma high school Ndanda kule Mtwara. Tunatoroka shule na wenzangu wawili. Sijui mwingine sasa hivi, mmoja anajua ameshatangulia kwa Bwana. Na mmoja alikuwa daktari. Alikuwa Muhimbili. Miaka hiyo tunaendelea kuwasiliana. Tukawa walevi, watoto wa shule tunatoroka tunaenda kule kijiji kinaitwa Mwena. Kule kulikuwa na mapombe ya kienyeji yanatengenezwa kule. Kuna pombe moja inaitwa Kigongo. Kuna pombe moja inaitwa Uraka. Kuna gongo moja inaitwa Nipa. Kule fikiria mtoto uko darasa la 13 na la 14 kwenda kusoma miaka miwili. Tumeshaingia kijijini, tumeshapewa Nipa. Chini ya kitanda nina chupa moja ile ilikuwa tunalita chupa ya machungwa zamani. Sasa ni vita ile. Inanipa. Paka wenzangu siku moja tumerudi pale tumelewa, wamefukuzwa. Wale wawili wenzangu walifukuzwa mpaka wakarudi baadaye. Mimi maana walifanya fujo kule nje. Mimi nilikuwa nimelewa sana, nikalala kitandani, sikufanya fujo. Sikufanya kwa sababu ya ulevi, nimelewa. Sasa wenzangu na mie hao wakakamatwa huko nje. Wanafukuzwa. Baba yangu na mama yangu wanafahamu kwamba huko Mtwara mimi nakunywa nipa. Wanafahamu nakunywa vigongo na nakunywa na uraka. Hawajui. Tulikuja tumelewa siku moja tunashuka kwenye basi hapa Dar es Salaam ya Southern Express. Sijui ninashushwa Manzese, ninataka kwenda Mburahati. Sijui kituo kiko wapi. Wananiuliza wenye basi, unashuka wapi? Nimechukua chupa yangu ya nipa huko ndani nimekunywa. Mtoto wa shule. Baba anasema namshukuru Mungu mtoto wangu anasoma huko Mtwara. Nasoma Mtwara, lakini huko Mtwara nimekutana na wajanja wa dunia hii, wamenifundisha vitu vigeni. Tabia alizo nazo mtoto huwezi kujua baba, mama. Watu wengine akikueleza habari ya mtoto wako usiwe mbishi sana. Usiseme mtoto wangu abaki na dini yangu aliyo nayo. Hana dini mtoto. Mzazi mwenzangu, mtoto hana dini. Tusizogome tu. Huenda mtoto hana dini. Sasa mimi nilikuwa na dini gani sasa? Nalala naegemea begi pale Manzese, walikuwa naitwa Msufini. Mpaka fahamu zinarudi kwenye saa 9. Ndio napata njia ya kwenda Mburahati kwa miguu. Nikiamua kuokoka, baba anaona tu, baba aliposikia nimeokoka, kwani mpaka leo labda mama na baba, baba ametangulia. Mama wangejua haya ninayosema kwamba mtoto wao alishakula kunywa nipa. Siku ile naokoka wangenikazania hakuna kuokoka, hakuna kuokoka. Si ningebaki mchapa nipa. Kama mtu atakutana na ujumbe wa neema ya Mungu iokoayo wanadamu, ambayo kazi yake ni kuwafundisha watu kuacha ubaya, kwa sababu kazi ya hiyo neema ya uokovu ni kuacha ubaya. Mzazi afurahie mtoto akisema nimeokoka. Ndio maana ya Yesu kusema waacheni watoto waje kwangu. Maana yake nini zaidi? Maana yake ninyi wazazi mnaweza kuwa mmekuwa wagumu kukubali, hamtaki kuokoka, lakini basi acheni watoto. Kizazi kitakuwa chote cha walevi, chote kitakuwa cha wazinzi. Acheni watoto waje. Ndio maana ya maneno haya. Sasa ukiamua kuokoka, watu wasema yani yule mtoto amheshimu baba yake kabisa, eti ameacha dini yake, Ameacha dini yake, baba yake wana dini ya baba yao ndio viongozi wa dini, eti ameacha. Anaonekana kama ameacha kitu cha thamani. Na anasema pia mtu aonekane kama amemchukia mkewe na mumewe. Yaani wakati unaokoka, ndugu zangu, na mambo ya kushangaza. Huenda mkeo ataikataa imani hii au mmeo hataki kuokoka. Na mara tu unapoamua kuokoka anakuambia kama utaamua kuokoka nakupa talaka. Na sio kama wanasema tu watu wamepewa talaka ambao tunao makanisani. Wamepewa talaka na yule ambaye anasema ukiamua kuokoka hapa kwangu ndio mwisho. Na watu wakapewa talaka, ndugu zangu. Itaonekana kwake na kwa wale wasioamini kuwa umemchukia kwa kuwa hukubaliani naye kwenye jambo hili moja la kiimani. Ile Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 15 pale, nikusomee kitu pale usikie. Imeandikwa, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Mtu asitumie ulokole kuacha mke wake. Kama yule mama wa watu hana neno, usimwache. Na kama yule baba wa watu hana neno, usimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume wao huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Asitumie neno nimeokoka ili avunje ndoa. Asimwache mume. Kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingelikuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa sio safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungwi. Lakini Mungu ametuita katika amani. Hii imani ya kuokoka isiwe ndio chanzo cha vurumai na kuonekana hutaki mke kwa sababu tu sasa umeokoka. Inakuwa kama ni kwamba Mungu amefungua mlango wa kutokea watu kuacha na kuvunja ndoa. Sio mpango wa Mungu. Mungu anatamani amani kuliko. Lakini namba 3 anasema uonekane kama umewachukia watoto wako kwa sababu ya kutomwamini Yesu. Ikumbukwe kuwa watoto wengine ni wana umri wa mbele, ni watu wazima na wana imani zao, na wanataka huyu baba yao mama yao asimwamini Yesu, aache. Wanaweza kumfukuza hata huyo mzazi, wanaweza kugombana naye kabisa, baba analeta ulokole hapo. Unaweza kuwa na ndugu zako wa kike na wa kiume, wakasikia umeokoka, ikawa gharama kubwa, na wengine wanakataa kufikia kwako. Unakaa Dar es Salaam hapa, unasikia mdogo wako amekuja, lakini amefikia kwa jirani wa kule kijijini kwenu, amefikia kule. Unajiuliza, huyu si mdogo wangu tumbo moja kweli? Anaweza akaja akafikia kwa majirani kule wa kule kijijini ambayo yuko hapa Dar es Salaam. Mimi ambaye ni kaka yake ambaye nimeokoka nampenda Yesu, Bwana hawawezi kuja hapo kako, kuna masharti magumu. Masharti ya ulokole hawayawezi. Wanataka waje jioni wamekunywa bia zao. Wanataka aje na kamsichana kake alikokapata huko mjini kalale hapo ndani. Wewe kaka unanungunika bure. Utaweza mtu huyu mwenye nia hizi? Huwezi. Basi kaache ka kijana ka watu kakalee kwa ndugu yao huko. Lakini ukionekana kwa watu wanaokujua wanasema yani hapendi ndugu zake, watu ndugu zake wote wanafikia kwa watu, kwake hawafikii. Ile ndugu zake kufikia kwa watu haitokani na yule mwenye mji. Unatokana na watu wanavyokujua ulivyoishi. Kama unaishi sana na Yesu na unafanana tabia zako na za Yesu, watu wengine watasema pagumu. Kama wanavyomkataa Yesu huenda wakakukataa na wewe. Lakini jambo la nne anasema ukubali kuichukia nafsi yako mwenyewe. Hapa ndipo naposhangaa. Mwanadamu alivyoumbwa na ndani yake anazo tamaa njema na tamaa mbaya. Wakati mtu anaamua kumfuata Yesu, analazimika kujikataza mambo fulani fulani ambayo nafsi yake sasa iliyazoelea, lakini inabidi aache kwa sababu ndiyo njia mpya hii ya kumfuata Yesu haipatani na hayo mambo.
Kwa muda fulani atalazimika nafsi yake kupata maumivu kwa muda huo mpaka atakapokuwa Bwana amemwezesha sasa kuzoelea. Bwana amwezeshe kuzoelea maisha mapya. Atakuwa amejinyima mambo kadha wa kadha ya kawaida ya wanadamu, kama ilivyoandikwa Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2 na mpaka wa 4, kwamba ulikuwa na maisha ya tamaa mbaya za ulevi, za uzinzi, za ugomvi, za matusi na kadhalika. Sasa itabidi usiendelee nazo tena. Hii ni kujikataza nafsi yako, maisha yako ya kale kuyagharimikia, kwamba sasa basi nafsi utaikana, nafsi inataka ndani, unasema wenyewe wanasema wanasikia kiu kabisa. Na mwingine itabidi kuachana na aina ya marafiki wa kwanza na kupata wengine. Marafiki wale walikuwa wanampitia jioni, wanaenda kwenye vikao. Mimi nilikuwa na rafiki zangu ambazo kurudi nyumbani walikuwa wanasema eti nyumbani ni bedroom. Nyumbani kwake nyumba nzima anaita bedroom. Lakini pale kwenye counter pale tunapokwenda kunywa kwenye ile bar, anasema ndio sitting room. Anasema hakuna mtu anaanza na bedroom, tunaanzia sitting room bwana. Kwa hiyo tukitoka kazini tunapitia sitting room, kukaa kwenye viti vya juu pale, alafu tukitoka tutaenda bedroom ambayo ndio nyumbani. Maisha nakwambia, wale wa jamaa tulikuwa nao, wale waliokuwa wanasema bedroom na sitting room, hatunao. Mimi nimepoteza rafiki zangu nyie. Nashukuru katika watu wa benki kuna ambao wananikumbuka. Wanakumbuka tulikuwa na kina nani, na wanajua kwamba mimi nimepoteza pia marafiki ndio kuwa nao kwa njia ya aina ya maisha walioyachagua. Mimi nikachagua, wakaniita Kalokole, nikaitwa Kalokole, Kalokole, nikasema, nikavumilia kuitwa Kalokole. Siku hizi naitwa mchungaji. Yaani siku hizi bwana, kuna mitindo ambayo ukishaokoka unabaki tu unashangaa, sema hivi hii nayo hii nguo ameivaa kwa sababu ni maskini. Kuna mtu anavaa nguo mpya iliyotoboka. Yaani nguo mpya kabisa iliyotoboka. Hapa kwenye magoti imetoboka, hapa kwenye paja imetoboka. Hii dada kwa kwao hawana ndugu zake wa kumnunulia nguo mpya. Wananiambia hiyo aliyovaa yenyewe ni mpya, ameinunua hivyo hivyo. Sasa akiokoka yeye mwenyewe tukuja kanisani na ibada na ile suruali yake ambayo imetoboka, yeye mwenyewe anashinda. Lakini anaipenda, kwani anaichukia imemuuzi nini? Kwa hiyo nafsi yake inaachana na tabia fulani za mavazi kwa kujikana. Ndio maana anasema hata aikane nafsi yake, au itabidi kuachana na aina fulani ya shughuli za biashara na burudani. Ulikuwa unauza vile vikonyagi vidogo vile, watu jioni wamejaajaa pale, wanakunywa vikonyagi vidogo, wamelewa pale nje, unapata hela. Sasa umeokoka, inabidi uache. Mwingine alikuwa mpigisha disco, watu wanacheza pale, yeye kazi yake ni anazungusha zungusha tu maji masahani sijui ma CD, watu wanacheza. Sasa ameokoka, inabidi labda aanze maisha mapya. Anaikana nafsi yake, maana njia za uchumi pia inabidi abadilike kutafuta njia mpya ya uchumi. Wakati mwingine itabidi kuacha usingizi ili kwenda kanisani kwenye maombi. Wanasema leo ni maombi, anajiuliza sasa tena usilale usingizi, mambo ya kulala kucha kutwa, kuna saa za maombi, inabidi uende mkesha sijui na nini. Haya maombi yatabidi kujikana, kukata usingizi kwenda kuamka, hata kama sio mkesha, kuamka usiku kuomba ni kuikana nafsi ya kwanza ya kulala. Lakini nyingine ni kukubali kuachana na mpenzi wako au mchumba au hawara wa zamani ambaye sasa hataki tena mambo ya imani hii. Anashangaa kusikia eti umeokoka, yuko tayari kukuacha. Alafu pia ujikane kiasi kwamba uko tayari kuonywa. Tito 2:15 anasema, nena maneno haya, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Huenda sasa umeokoka na unakutana na watu wenye mamlaka. Huenda walio na mamlaka juu yako wakaanza kutumia mamlaka yao Ukakaripiwa. Na wewe zamani ulikuwa ukaripiwi, maana unajibu kwa ngumi. Sasa je, Biblia imesema uheshimu na kutii wenye mamlaka. Ni maisha mapya ndugu zangu. Lakini la sita ambalo nitamalizia kwa leo, uwe tayari kuishi kwa imani, ambayo ni Waebrania 10:38. Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Sasa hivi mtu ameokoka ajue kwamba na maisha mapya yana gharama. Gharama yake ni kuishi kwa imani. Tunaamini mambo yaliyoandikwa na sauti ya Mungu tunaita ya kweli. Tunashikamana na neno la Mungu lililoandikwa, maana Mungu ameliapia akisema hakika yangu. Alafu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Akisema analitimiliza, analiangalia neno lake analitimiza. Kwa hiyo unaishi kwa kuangalia ahadi za Mungu. Ndio maana imeandikwa ametukirimia ahadi kubwa mno, ili kwamba kwa hizo tupate kuokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa hizi. Sisi tukikutana mtu tunamwambia hivi, ugonjwa huu unapona katika imani. Ukimwamini Yesu, Yesu anakuponya sasa hivi. Imeandikwa akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Zaburi 103 mstari wa 3 na 4. Alafu yule mtu akiamini tunampa sala ya toba. Akimaliza tunamwombea teso lake linalomtesa. Kwa imani anapokea uponyaji, anaanza kumsifu Mungu. Kwa hiyo hafi. Na ndio maana ikaandikwa sitakufa nitaishi, nami nitatangaza matendo makuu ya Mungu. Ni kwa sababu ya imani. Lakini mtu atakapokuwa anaamua kuipungukia neema, akaamua kutoamini, anajiunga na msafara ya mambo ya imani, hawezi. Atapata. Mbona kwenda mbinguni ni imani? Mbona kwamba utaenda kuketi na Bwana mkono wa kuume wa Mungu Baba milele na milele, mbona ni imani? Kwa hiyo ni maisha ya imani. Nataka kusema hivi, kwa kuwa tunaamua kuokoka na tumeshaamua kuokoka, basi tumekubaliana pia na gharama za wokovu tumezikubali, lakini hatutaziweza peke yetu. Tuna neno la imani nasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu katika imani. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akawa muoga wa kuamini, akakataa kumwamini Yesu akidhani kuna gharama. Hazitakuwa gharama kuzidi wenye dhambi. Ni gharama ndio, lakini hatutawazidi watenda dhambi. Watenda dhambi wana gharama mpaka ya kufa na kuishi na milele motoni. Sisi tuna hasara gani tukimwamini Yesu na kwenda kuishi katika uzima wa milele milele na milele? Nataka nikuombe baada ya somo hili, najua Mungu atakupa kutafakari na kufanya maamuzi yaliyo bora kwa ajili ya maisha yako. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako tena, nikiwa mbele za ndugu yangu huyu na yule ambaye tumekuwa nao katika kusikiza maneno haya ya uzima. Katika kipindi hiki cha habari njema, naona maneno haya ni ya uzima, ni habari njema za uzima wa milele, ni habari njema za uamuzi wetu wa kuamua kuokoka, na ni habari ambazo za wanaokataa kuokoka itakuwaje. Basi naomba Mungu, kwa kadri ulivyosema na kila mmoja, mpe kuchagua. Umempa mwanadamu uwezo wa kuchagua mauti ama uzima, lakini ukashauri ukasema ni heri angelichagua uzima. Na kushukuru Mungu kwa maneno haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.